Mama, mama mwenye nyumba ni mtata, kila siku maneno hayaishi mama, kila siku ugomvi hauishi mama, kila siku maneno hayaishi mama. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.
Hebu subiri kwanza, ngoja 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 kwanza, nina mteja hapa. Hebu njoo kwanza mama moja. We nipe hela kwanza. Nipe hela, naona paka nimekaa mlango wa chooni kwa sababu ya kusubiria hizo hela zenu. Leo Jumapili nakusanya hela vikoba Jumatatu. Sitaki hata kucheka na kima nikavuna mabua hapa.
Wapangaji nao usafi kufanya shida, wapangaji nao umeme kulipa shida, wapangaji nao usafi kufanya shida, wapangaji nao umeme kulipa shida.
Naelekea leo biashara ngumu, sio anaenda kuoga wapi siku hizi? Maana mpaka sasa hizi ndo mtu mmoja nimepata, nitapata kweli hiyo hela? Na mimi kibebi changu nataka hela jamani. Ngoja nione.
Ah, mama.
Hebu njoo kwanza, nimekaa karibu ya choo kwa sababu nasubiri hela yangu, naomba hela yangu.
Bi mkubwa. Sielewi, sielewi. Jioni kirudi nakuletea hela.
Chooni kuna mtu.
Ah, kumbe kuna mtu. Jioni mimi nikirudi nakuletea hela.
Wewe unapenda kukopa kopa wewe. Mitihani nakukuta kukopa. Sasa sikia, hela yangu kesho asubuhi nakuja kuifuata.
Haina shaka.
Oh, nakuandika kwenye daftari bwana Mpasuo. Hela yangu kesho niende vikoba. Hiyo hela yangu ifika saa 6 kesho. Yaani mimi mpangaji kopa kopa mwanzo mpangaji maskini hata simpendi basi. Yaani mpangaji nilijiingiza cha kike kweli. Mpangaji kila siku majanga yeye, mkopo yeye. Kimwangalia janaume vizuri shababi nimepanda hilo lakini maisha hana.
Mama, ututengenezee mlango huu sasa.
Kwa hela gani?
Maana naona mlango kidogo.
Kwa hela gani? Kwa hiyo mikopo ndo tutengeneze mlango.
Mtaani kumekuwa ni
Hebu nipishe huko.
Hivyo ndio ilivyokuwa mume wangu.
Pole sana. Hivi unahisi ni kwa nini kaamua kufanyia hivyo?
Kikweli mimi hata sielewi.
Kwani una tofauti gani naye mpaka ameamua kufanyia tukio kubwa kama hilo?
Hatujawahi kugombana, sina tofauti yoyote na yeye.
Sasa sawa, usijali, nitamfuata. Huyo ndo hofu, nitamfuata, nitakaa naye chini, alafu atanieleza ni kwa nini ameamua kufanya hivyo. Ikiwezekana hata kwenye vyombo vya sheria tutafikishana. Ondoa hofu mke wangu, hilo niachie mimi. Uzuri umelifikisha hapa, mimi nitalifanyia kazi.
Pole. Da, my wife jamani. Pole mke wangu.
Kiukweli mume wangu hadi naogopa kwenda kazini.
Jamani.
Au utaenda wote?
Hadi moyo unadunda. Ndio pole, pole. Pole.
Utakuwa unaenda wote mume wangu kazini.
Kumbe niko nawe kuna watu wanakutamani. Pole sana. Hebu niangalie. Pole sana. Pole kipenzi changu.
Asante mume wangu.
Basi. Usijali. Punguza pressure.
Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, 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 mama.
Kemal, nimekuita hapa kama ndugu yangu, rafiki yangu, shoga yangu. Nasikia unatoka na mume wangu.
Unasikia?
Mimi muda mrefu sasa nasikia kwamba Kemal anatoka na mume wangu. Naumia Kemal. Yule ni mume wangu mimi.
Dadangu, ukishapewa jambo la kuambiwa, lichunguze, pata uhakika. Watu hawakosi vitu vya kusema. Wewe ushai kunikuta na huyo mwanaume wako? Sawa, umeambiwa huko na huko na huko, lakini ushai kunikuta naye?
Kiukweli sijawahi kukutana naye, ndio maana nimekuita kama mwanamke mwenzangu tuongee kistaarabu tu. Kama kweli unatoka na mume wangu, naomba achana naye. Na kama hujawahi kutoka na mume wangu, naomba usiwahi fikiria hilo. Mume anauma Kemal. Ipo siku na utakuwa na mume utajua kile ambacho napitia mimi kama mwanamke. Nakuomba niache na mume wangu.
Sawa. Nimekuelewa.
Sawa. Hilo tu nilokuitia mimi.
Nashukuru maana nilikuwa na sehemu na wahi. Asante.
Haya, safari njema.
Haya.
Yaani hapa ndugu yangu.
Niambie.
Yaani mwaka huu nataka niongeze nyumba. Unajua 2025 hii vikodi kodi vyenu mnavyonipanipa ninavyokusanya. Nataka niweke kijumba kingine hapa. Hicho kijumba nikikiweka kodi shilingi 60,000.
Huyu naye na nyumba wewe.
Hey. Yaani mtu mwenye nyumba ukijiona wewe huna hela kukaa kwenye hiyo nyumba huwezi kukaa. Kijumba na kijenga kijumba pambe 2025. Nataka niweke kumbukumbu 2025 nimefanya nini? Hivyo vikodi vyenu nakusanya najenga. Imezidi vipi?
Karibu.
Asante.
Mgeni huyo.
Karibu jamani.
Asante sasa hivi jamani.
Salama.
Nilikuwa namuulizia Mpasuko, sijui nimemkuta.
Mwanangu haya makubwa. Kwani wewe kwani hakuna wakubwa? Umekuja hapa sasa hizi mimi maana umeona mwaka mmoja na mimi na wewe. Unapokuja basi amkie. Kurupo tunapokuja na mtafuta mpasuko, hakuna mpasuko wala chalanga, akusalimie kwanza.
Basi mama samahani, shikamoo.
Maana hapo jambo.
Jambo.
Aza nyumbani.
Nzuri.
Ah, sasa hapo lete maneno.
Nilikuwa namuulizia Mpasuko.
Mpasuko. Ukimwona unamjua?
Namjua.
Kuna shida naye kwani? Shida naye gani tena? Tuambie tuanze kujua.
Nina shida na Mpasuko tangu alivyonipa mimba. Sioni huduma yake. Kula kwangu ni mtihani.
Mpasuko kakupa mimba yeye?
Jamani.
Makubwa haya. Naye kakupa kweli mimba au unatuchekesha sasa hivi?
Ndio nimekuja hapa namuulizia kama nimemkuta.
Ah, ngoja niangalie maana mwaka huu sisi hapa kuna story kwa tunaisikia lakini ndio hii. Wewe Mandinde. Mandinde. Hebu njoo kwanza. Hebu nenda kamtafute mjomba Mpasuo. Ukimuona mwambie aje sasa hivi na shida naye hapa. Maana dawa moto moto. Sasa unajua kuna watu wanapenda kuchezea watoto za watu, wanavyomaliza miuno kitandani wanajisahau, alafu kuhudumia hawataki. Sasa mwache aje.
Kabisa kabisa. Yaani huyu hana akili.
Bibi umefika, wewe usio na wasiwasi.
Sisi wenyewe tunashangaa maana hiyo jambo la mimba kubwa kwa Mpasuo. Nashangaa shida kuhudumia.
Akija kaa naye chini, ongea naye umwambie kama kashindwa kuhudumia hii mimba anipe hela niende nikatoe.
Mama, sijamuona.
Hujamuona? Hayupo. Basi nenda, mimi nitamuona. Pita kwa nenda kama nitamuona atakuja. Sasa mwanangu, kitu kimoja, wewe nenda. Nenda vizuri. Bali jambo lako umeniletea mimi, mimi sishindwagi na jambo. Yaani mimi katika mtaa huu wakubwa wa mtaa wote wamekufa. Yaani mtaa huu mkubwa nilibaki ndo mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo wewe usijali, kwanza yule mpangaji wangu, pili namweza kama mwanangu, wala hawezi kukutelekeza wewe, nenda kapumzike.
Na akikutelekeza uhamia hapa hapa.
Ila akirudi tu hapa. Akirudi tu jambo hili nitamwambia, na akikataa nitakwambia kaa hapo, atakurusha taka staki.
Sawa mama, nimekuelewa.
Akija kaa naye chini, ongea naye umwambie kama hawezi kulea mimba anipe hela niende nikatoe.
Utatoaje mtoto wako mwanangu? Mwanaume anaweza kusingiziwa mimba na mtu yoyote, lakini mtoto wa kike ukizaa mayai akisha miisha. Usitoe mwana, atamlea, hata katalea, asitake atalea. Wewe niachie mimi, ndio ukisikia mtaa mzima nuru kila kaa ndio mie. Wewe nenda.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya bye.
Basi mimi naenda jamani.
Shoga yangu ila makubwa. Mama nyumba ndio vitu ninavyovitaka hivi.
Hivi huyo mpasuo mimba kwake au kasingiziwa jamani?
Vitu murwa murwa.
Maana mdada yenyewe hajapoa. Macho yako juu kana kula tambi.
Kwanza yale maneno aliyoongea Sofi ndugu yangu. Sasa yule mwenzangu anambia mtopokelee bejogo. Hai mimba imetokea wapi?
Mwenyewe nashangaa kama unavyoshangaa wewe.
Ukichelewa kufa utayaona mengi. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu anichukua mapema mie. Hatari. Ngoja tumuone akifika tuyaone mwisho wake.
Shoga yangu, wanaume wengine wanakuwa kama vile anajua kabisa jogoo alipandi mtungi anaenda kutongoza wanawake huko njiani. Mwisho wa siku anakuja anadhalilika tu.
Shogangu mwanamume gani wewe?
Huyu kijana mmoja hapo chini mpasuo.
Wewe ulienda kumjaribu mpaka ukaona mjogoo alipande mtungi shoga yangu.
Kumjaribu sijamjaribu, lakini siku mwenyewe ndo anasema alienda akamkuta mambo yenyewe ndo hayo.
Wewe una uhakika gani? Shogangu kwa mimi ninavyojua mwanamume mwenye kipara shogangu anapeleka moto hatari. Huyo Sofi kama kumnaniliu tu mwenzie kumlibia riski basi.
Anapeleka moto wapi? Ingekuwa anapeleka moto ingeongeleka.
Shoga, mwanamume mwenye kipara hapa anapeleka moto hatari shogangu, kama mimi naenda kumjaribu.
Kamjaribu, lakini vipara vingine vinakuwa vidonda tu pale, vinapona na kuwa kovu.
Shoga, mimi naenda kumjaribu. Nitakuja kupa taarifa kamili.
Ah, kamjaribu maana labda ishakuwa nguo hiyo.
Ndio naenda kumjaribu.
Ah, safari njema.
Kazi yako nishakufanyia vizuri tu.
Ndio.
Nimeenda pale, nimewaambia watu wote kwamba mimi nina mimba yako.
Ndio. We,
Kwa hiyo sasa unimalizie mzigo wangu.
Ndio. Mzigo upo. Mzigo tayari, mzigo wako ninao kabisa hapa, ninao. Kwa hiyo umemkuta yule mama umemkuta?
Nimemkuta yeye. Nimemkuta.
Walikuwa na nani pale?
Walikuwa watu wengi tu.
Kwa hiyo mfika ukaambia majirani jirani nini walikuwepo pale?
Wote nimewaambia kuwa mimi nina mimba yako.
Ndio.
Naye kaamini.
Hapo sawa, fresh. Ilibaki shilingi ngapi?
15,000.
Baki 15. Bwana hela yako. Mimi nikushukuru sana. Asante sana. Yaani umeniokoa pakubwa sana.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Asante sana. Poa.
Basi sawa.
Wewe umetisha, umetisha.
Mtaani kumekuwa ni gumzo. Mama, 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 mama. Mtaani kumekuwa ni gumzo mama. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata,